Ungeniacha basi kidogo nipumzike. Tuongea baadaye nikilala dakika chache afu sasa tuongee.
Easy like it.
Na nina uhakika 100% kwa haya maisha usipobadilika utazeekea humu ndani kwangu.
Yaani nilijua tu mjomba. Yaani huwezi kuongea kitu. Huwezi kuongea kitu bila kuzungumzia maisha humu ndani. Yaani maisha yangu mimi humu ndani. Huwezi kuongea kitu bila kuzungumzia hicho kitu.
Ndio.
Wow.
Karibu mama. Karibu sana. Jisikie uko huru. Hapa ndio nyumbani kwako.
Ah, karibu.
Karibu. Karibu karibu. Ah, niambie sana.
Safi.
Mambo yanaendaje sasa?
Ah, safi tu. Kwema lakini.
Kwema.
Karibu.
Kushinda.
Ah, safi. Mimi niko safi. Sijui wewe ulipotoka huko.
Ah, huko mimi kuko vizuri kabisa. Si unaona kwanza nimekuja na sura ya tabasamu.
Naona. Naona uko na mgeni.
Sasa mama, huyu ni mjomba wangu niliyekwambia anaishi nyumbani na mjomba wangu anaitwa Sande. Ndio huyu hapa ambaye nipo naye hapa ndani. Sisi tunaishi watu hao wawili tu. Kwa hiyo kama Mungu akibariki ukija, basi tutakuwa ni watu watatu ndani ya nyumba. Sande, huyu ni shangazi yako.
Na. Okay.
Nitaomba umuheshimu shangazi yako kama unavyoniheshimu mimi mjomba wako.
Okay, sawa sawa. Haina shida anko.
Unanisikia?
Nakuelewa anko.
Mimi siwezi kurudia maneno mengi, lakini Mungu akibariki basi tutakuwa na shangazi yako hapa ndani. Ndio ambaye atakuwa shangazi yako mpaka milele.
Sawa.
Karibu.
Karibu, jisikie uko nyumbani. Sawa.
Muangalizie chochote. Unakunywa nini?
Okay.
Maji toka lini umeanza kunywa maji bwana? Hebu angalia chochote ukoleta nani mama anywe. Unaogopa nini wakati hapa ndani kwako bwana? Jisikie huru. Sawa. Jisikie huru kabisa kabisa. Yaani mama pande nyumbani sawa. Jisikie huru kabisa.
Shangazi hapa ni.
Sasa. Ah, okay. Karibu basi upate kinywaji.
Okay.
Mimi nakuja mara moja. Sawa?
Hamna shida.
Ni ngoja nijiweke sawa mara moja nakuja. Sana.
Naam.
Nakuja bwana.
Ah, sawa. Sawa. Unajua anko najua kabisa na mara kwa mara. Alafu mara nyingi mara kwa mara huwa anatoka toka. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate mawasiliano yao. Wakati mwingine naweza tukaja tu kwa tunaongea jambo linakuwa hivi. Nilikuwa naomba uniandikie namba yako hapa ili wakati mwingine naweza kupigia hata simu naweza tukaongea sio mbaya sana.
Ah, mwanangu.
Na uncle.
Ndio bwanangu.
Okay.
Naona uko na shangazi yako hapa.
Cheshi sana shangazi yangu naona.
Sasa bwanangu, sisi tulikuwa tukai sana. Sawa.
Okay.
Kwa kuna sehemu tunapita mara moja.
Ah.
Kuna eneo tuende tukaangalia hapo, alafu kuna jambo tunataka tulifanye. Utalijuaga baadaye au unasemaje? Sasa si tukuache bwana.
Ah, okay, sawa. Mimi nipo nataka ni check check marudio hapa.
Ngoja twende mara moja alafu.
Sawa, sawa.
Haina shida. Mama, malizia kinywaji twende.
Tosha.
Ah, malizia bwana.
Imetosha.
Umeanza lini haya mambo hayo?
Imetosha.
Ah, twende mama.
Kweli?
Ah, okay, sawa.
Aya.
Sasa baadaye.
Na. Ah, sawa sawa.
Haya. Mimi natoka bwana.
Ah.
Baby, Sambe, mbona tangu nimefika huko busy tu na simu, wakati mimi nataka nikupe taarifa za furaha.
Nakusikia.
Yaani huwezi amini hakuna siku ambayo nina furaha kama ya leo. Nilikuja kukupa taarifa kwamba tunatarajia kupata mtoto. Yaani huwezi amini nimefurahi. Yaani nimefurahi sana.
Hivi unajisikia unajua ukiongea au unalopoka tu? Kwa hiyo unahisi hizi ni taarifa za fulani?
Mimi naona taarifa za furaha kwa sababu tunapata mtoto, tunakwenda kupata mtoto mimi na wewe.
Na nani? Na nani?
Na wewe mpenzi wangu.
Sikia nikwambie. Mimi mwanangu sijapanga kabisa yani kuwa na mtoto sasa hivi. Yaani sijapanga kabisa. Hizo ni fulani za kwako wewe, sio mimi. Umenielewa? Hivi wewe ujiulize kabisa. Mimi niko kwa mjomba mpaka sasa hivi. Yaani wewe unataka ubebe mimba. Kwa misingi ipi? Kwa kipi hasa?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hujafurahishwa na hili swala ninaloliongea hapa?
Ah, kabisa sijafurahi. Yaani sijapenda, limenichukiza. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuwa na mimi, mimi najua na dokta mmoja mzuri sana. Hiyo mimba tutoe tuendelee kuwa na wewe.
Nini? Unataka nitoe mimba? Yaani sasa unamaanisha kwamba mimi unataka nitoe ujauzito ambao ninao?
Sasa wewe unang'ania uzae kwa maisha yapi? Nimekwambia mimi nakaa kwa mjomba.
Hapana.
Kila kitu na
Sambe, nimesema siwezi nikatoa hii mimba. Kama huwezi kuilea nitalea hata mimi mwenyewe. Sambe, huwezi ukanifanyia hivyo.
Okay.
Unaniambiaje kwamba yani nitoe mimba na natoeje mimba? Natoeje mimba?
Hebu sikia nikwambie kitu. Unataka kuwa na mimi, toa mimba. Tuelewane. Kama hutaki tafuta mwenye mimba hiyo.
Mimi kuwa na
Usiniambie mimi mimba, umesikia?
wewe nataka mpenzi wangu, lakini sasa mimi kutoa hii mimba siwezi. Siwezi kweli, naomba unanielewa.
Msikie nikwambie, sikia. Unaelewa unachokiongea?
Sambe, nimeshasema hii mimba siwezi kutoa. Utake utalea, usitake utalea.
Okay. Sikia nikwambie. Wewe usiwezi kunitisha mimi. Hivi unaweza kulea mimba sasa hivi? Ah, wewe. Hamna bwana wewe. Mimi mwenyewe nakaa kwa mjomba. Yaani mimi mwenyewe maisha yangu mwenyewe bado. Alafu wewe angalia. Ah, wewe.
Sambe.
No. Mbona njoo?
Vipi?
Fresh mami.
Poa.
Mimi sipendi. Niambie. Sasa mbona uniitia hapa shida kuingia chumbani?
Ah, bwana, nimepita tu mara moja kukusalimia.
Shida nini? Sasa kunisalimia ndio shida?
Hey, sasa si nimepita tu mara moja kukusalimia nikucheke basi.
Dakika chache basi ingia chocho.
Ah, ndani simu.
Eh? Sasa kwa nini? Dakika chache tu kwani uko
Hamna bwana, simu kupita tu kukusalimia mara one time.
sasa unisalimie si ndio ingie?
No, kuna sehemu bwana naenda.
Tufanye hivi twende basi nyumbani.
Chumbani hapa. Ghafla hivyo chumbani.
Mjomba.
Ametoka sawa, atabirikaje ndio mtu anapofika.
Sawa. Sasa kwani unachukua dakika chache tu. One time mimi mjomba.
Hamna bwana, mimi.
Sambe. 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 Ah. Nini? Naona kama hauko sawa, kuna nini?
Niko sawa. Mbona mapema sana mwai?
Mbona kama hauna amani? Uko peke yako?
Mimi niko sawa na amani.
Una uhakika?
Yeah, of course niko sawa.
Nakujua.
Niko sawa mjomba.
Haya.
Ni wasiwasi tu. Vipi? Mbona mapema sana?
Ah, nilikuwa nakwenda kwenye kikao huko. Aidha kuna document nilikuwa nimeiacha hapa, kwa hiyo nimekuja nichukue chapo alafu niende huko kwenye kikao. Vipi lakini mambo mengine yanaenda?
Fresh, sijui wewe.
Uko fresh?
Umewahi sana, naona leo mapema sana.
Nahitaji tu hiyo document ili niweze kuingia.
Nikuchukulia au?
Ah, afu kabla huja
Kuna shida? Na.
Sasa kuna jambo la muhimu kidogo tulizungumza.
Ndio.
Sawa. Jana ofisini alinifuata yule mpenzi wako vipi? Alinifuata akawa amenielekeza baadhi ya vitu kidogo. Vipi, kuna changamoto yoyote?
Ah. Mjomba achana naye. Hamna changamoto yote. Haya maswali ni madogo tutarekebisha tu.
Okay. Sawa. Ni mambo yako mwenyewe binafsi. Basi mimi ninachoamini kwamba litakaa sawa. Naomba nichekie dokumenti zangu. Nani akaniletea
Mbona document?
simu ya nani? Wewe si uliniambia uko peke yako bwana. Hii simu ya nani sasa? Na mwenye hii simu mimi namjua. We Laya. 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 Najua Laya humu humu ndani. We, yuko wapi? Hem, kuja hapa. Nilijua tu. Huu ndio upumbavu unaokufanya wewe usirudiane na vipi. Ni kwa sababu ya ujinga wa kipumbavu kama huu. Wewe unatoka wapi?
Nilipita.
Unasemaje? Tena wewe nitakuvuruga mimi. Wewe umepita kuniona hapa. Huna mawasiliano yangu wewe. Hii sebule yote hii imejaa hapa. Umeshindwa kukaa sebuleni utoke chumbani. Wewe nimekwambia nitakuvuruga. Yaani sitaki kabisa kusikia hizo taarifa zako. Wewe mpumbavu. Yaani umetoka huko ulikotoka unakuja hapa unaingia moja kwa moja chumbani na huyu kwanza toka, shika takataka yako, toka humu ndani. Toka nimekwambia. Mpumbavu kabisa. Alafu wewe mpumbavu. Yaani unafika sehemu unaleta mambo ya kijinga mpaka ndani kwangu. Ndani kwangu. Mwanamke hujamjua siku moja, umekuja umemleta ndani huko. Sasa unaiona hii nyumba? Nakuuliza, unaiona hii nyumba?
Ndio naiona.
Tunaishi wangapi humu ndani? Tunaishi wangapi?
Wawili.
Sasa kama ni wawili, kesho V atakuja humu ndani, atakuwa watatu.
Mjomba, ili
Sitaki kusikia hizo habari. Huu ndo hatubishani mimi na mimi ndo mwenye nyumba na nimesema, kwa sababu hiyo tabia yako ndio inayokufanya mtoto wa watu anakaa anahangaika muda wote, anakuja kunielezea matatizo yako, kumbe ni upumbavu unaofanya. Sasa nimesema hivi, humu ndani tutakaa mimi, wewe na V. Nimesema imeisha. Huu ni upumbavu, huwezi ukafanya takataka za design hii ndani ya nyumba yangu. Mpumbavu mkubwa kabisa hiyo. Yaani vitu vingine mtu yaani tunakaa tunahangaika, wewe unakaa nyumbani kazi kutembea tembea na viwanawake tu hapa. Pumbavu kabisa. Watu wengine, yaani mimi kila siku nazungumza. Niliafikia maamuzi kwamba utakuja wewe kuja kuishi na sisi pale nyumbani.
Una maana gani?
Wewe ni mzuri sana. Yaani ni mzuri sana, unastahili nikubadilishe sekta nyingine nikuweke sekta nyingine tena. Unajua nawabadilisha wengi sana, naweza kawa miongoni wa kubadilisha. Au unasemaje?